Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
Au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun. Wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Shurutu la ilaha illa Allah, kinachoelezea masharti ya neno la ilaha illa Allah. Tutaanza kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume kasema, man laqita waraa hadha alhait, yoyote utakayemkuta nyuma ya ukuta huu. Anamwambia mmoja katika masahaba, utakayemkuta mmoja yoyote ambaye yuko nyuma ya ukuta huu, yashhadu an la ilaha illa Allah, anashuhudia wazi kwamba hakuna afaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allahu peke yake. Mustaiqinan biha qalbuhu, akiwa mtu huyo moyo wake unayakinisha jambo hilo kwamba hakuna afaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Ukimkuta mwenye kuthibitisha hilo, Fabashirhu biljannati, mbashirie pepo mtu huyo, kwa sababu sio jambo la kawaida ya kwamba mtu alitamke neno hilo halafu akalifanyia kazi, ni jambo kubwa sana hilo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akamthibitishia mtu ambaye atashuhudia tamko hilo na kuthibitisha kwenye moyo wake, akamthibitishia kwamba yeye atakuwa na pepo, kwa sababu neno hilo ni gumu sana kabisa kulifanyia kazi zake na jepesi mno kulipitisha kwenye ulimi. Fahadha huwa sharutu thani, hiyo ni sharti ya pili min shuruti la ilaha illa Allah, katika masharti ya la ilaha illa Allah. Al-awwal, ya kwanza amesema huwa al-ilmu annahu la ma'buda bihaqqin illa Allah, ni kujua kwamba hakuna mwenye kuabudiwa ibada ya kweli isipokuwa ni Allah pekee. Wa annahu yajibu ifradu Allahi tabaraka wa taala, na kwamba ni wajibu kabisa kumfanya Allah mmoja katika ibada aliyetukuka. Yajibu ifraduhu bil ibadati aldhahirati walbatina, ni wajibu kabisa kumfanya Mwenyezi Mungu mmoja katika ibada za wazi na ibada ambazo zimejificha. Wathani, na sharti ya pili, min shuruti la ilaha illa Allah an yakuna alyaqinu qa'iman fil qalbi, iwe yaqini aliyokuwa nayo mtu katika neno hilo imesimama kwenye moyo, ala hadha al-amri, juu ya jambo hili ambalo yeye analisema na analitamka kwenye moyo wake na analitakidi, basi iwe yakini hiyo qaiman, iwe imekita kabisa fi qalbi al-abdi, kwenye moyo wa mtu ambaye anaitamka tamko hilo. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, innamal mu'minuna, hakika si vinginevyo waumini wa kweli kabisa, alladhina amanu billahi, ni wale waloamini kwa Mwenyezi Mungu kikweli, wa rasulihi, na akamwamini mtume wao, thumma lam yartabu, ikisha wakawa hawana wasiwasi na imani hiyo ya kumwamini Mola wao na kumwamini mtume wao, hawana wasiwasi juu ya imani hiyo. Na kwa kuwa wameamini, wajahadu biamwalihim wa anfusihim, na wakapambana katika njia ya Mwenyezi Mungu kwenye ibada, katika kusoma, hata katika kwenda kwenye vita, kwa sababu ya wameamini, wanatoa nafsi zao na mali zao katika kupigania vita jihadi ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Wajahadu biamwalihim, na akapigana jihadi kwa kutumia mali zao, hata kwenda kusoma, basi ni katika moja miongoni mwa jihadi kubwa. Unatoa pesa zako, unatumia mali yako, basi kwa kuwa umemwamini Mwenyezi Mungu, jambo hilo kwa hakika unalifanya. Wengine wasiomwamini sawa sawa hawawezi kabisa kufanya jambo hilo. Wajahadu biamwalihim, wakapigana jihadi kwa kutoa mali zao. Pengine mtu hana chochote, lakini anajibana, lazima apate kitabu cha dini, aisome dini ya Mwenyezi Mungu inasemaje, muangalie Mola wake anasemaje. Basi wajahadu biamwalihim, wakapigana jihadi kwa kutumia mali zao, wa anfusihim, na hata kwa kutumia nafsi zao vile vile, fi sabilillahi, katika kuikuza njia Mwenyezi Mungu iende mbele, itanuke, ijulikane na ajabudiwe Allahu subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii akiwa peke yake. Ulaika, wenye kufanya hivyo, humul sadiquna, ndio wa kweli kabisa. Wengine wowote watakuwa ni waongo, wanadanganya. Fashtarata fi sidqi imanihim, kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaweka sharti la ukweli wa imani zao, billahi, kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na kumwamini mtume wao. Mwenyezi Mungu kaweka sharti hilo, ukweli wao na kuamini kwao ameliwekea sharti wa muamini Mwenyezi Mungu peke yake na mtume wake. Kaunahum lam yartabu, kwa kule kwa kwao kwamba hawakuwa na shaka na wasiwasi katika imani yao. Ai lam yashuku, hawakuwa na wasiwasi kwenye imani yao hiyo. Fa amma almurtabu, Ama aliokuwa na wasiwasi kwenye imani yake, amemwamini Mwenyezi Mungu, lakini kuna baadhi ya mambo anayafanya bado haingii kwenye imani kweli kweli kabisa, anaingia nusu, anaingia kimtego. Kuna persenti fulani ya imani anaibakisha kwenye maovu yake ili aweze kuyafanya, kwa sababu imani inapokaa kwenye nafsi ya mtu kwa hakika haiwezi kukubali kufanya maovu, kufanya mambo makubwa, haikubali kabisa imani. Kwa hivyo ikiwa hujaamini kweli, unabakisha imani yako nusu upate kufanya mambo yako machafu. Tayib. Fa amma almurtabu, amma mwenye wasiwasi, mwenye shaka kabisa, fahuwa min almunafiqina, huwa anazingatiwa ni katika watu ambao wanafiki. Alladhina qala Allahu fihim, wanafiq ambao Mwenyezi Mungu amezungumza kuhusu wao, innama yasta'dhinuka alladhina, Muhammadi, unapokaa na masahaba wako ukawapa ushauri kwamba limekuja tangazo la vita, watu watoke kwenda kwenye vita, hutokea grupu la hao wafuasi wako wakakutaka ruhusa kwamba wao wana dharura, wao wana ugonjwa pengine nyumbani, wao hawana cha kutoa, wao hawana vipando kwenda kwenye vita, wanakutaka ruhusa kwamba wao wasiende. Innama yastadhinuka alladhina, wanaofanya hivyo wanakutaka ruhusa wale ambao la yu'minuna billahi, jua kwamba hao hawamuamini Mwenyezi Mungu kikweli, wal yaumil akhiri, na hawaiamini siku ya mwisho kweli kweli kabisa. Wartabat qulubuhum, na nyoyo zao zikawa na wasiwasi. Fahum fi raibihim yataraddaduna, wao sasa kwenye wasiwasi wao wanataraddud, wanakuwa na wasiwasi kabisa, mguu ndani mguu nje. Huku Waislamu wanapotoka kwenye vita hujitia kwenye grupu la Waislamu na kuwataka mawazo yao, mlifanyaje, mlikwenda kwenye vita, ili na wao waonekanike kwamba wako pamoja na wao. Lakini huku kwa upande wengine kwa makafiri pia vile vile wako nao, yataraddadun, hawali huku wala hawali huku. Ai, maana yake hiyo yatahayaruna, utaona wanaemewa, wanababaika babaika, yuqaddimuna rijlan wa yuakhiruna ukhra, wanatanguliza mguu mmoja mbele na mwingine anaochelewesha. Anajishauri mtu atoke au asitoke, anaangalia familia yake, akiondoka duniani itakuwaje, pengine kule ndo siku yako ya kwenda kufa, anafikiri mambo hayo, itakuwaje nikifa mimi? Basi anakuwa na wasiwasi, mguu ndani mguu nje, la ilaha ulai wala ilaha ulai, hawali kabisa total kwenye upande wa makafiri, wala hawali kabisa kwenye upande wa waumini. Waman yudlilillahu falan tajida lahu sabila, na yule ambaye Mwenyezi Mungu atamwachia potee, hutompatia njia huyo ya kuweza kumuongoa. Tayib, walau aradu alkhuruja, na lau Muhammad kama hao wanafik watakubali kutoka na wewe wende kwenye vita, la addu lahu uddata, kama ingelikuwa ni kweli kabisa wanataka kutoka kwenda kwenye vita, basi wangaliandaa maandalizi maalum kwa ajili ya vita hivyo. Lakini kariha Allahu bi'athahum, Mwenyezi Mungu amechukia kabisa kutoka kwao wasende kupambana vita pamoja na umini. Fathabatahum, Mwenyezi Mungu akaweka kitako. Waqila qu'udu ma'al qa'idina, akaambiwa bakini pamoja na wale ambao wanataka kubakia mitaani, wasende kupigana vita pamoja na umini, kaini kitako. Mwenyezi Mungu kawachukia kabisa, kasema kwamba hawa si katika waja wangu ambao wananiabudu mimi sawa sawa, wacheni kabisa wakae pamoja na wale ambao wenye kikwaa. Ama waumini kwa hakika Mwenyezi Mungu anawapa nafasi, wanatoka. Wasiokuwa ni wa kweli anawapa uzito katika kutoka, anaambia kwamba kaeni, hana haja Mwenyezi Mungu na nyinyi kabisa. Tayib, law kharaju fikum ma zadukum illa khabala, lau kama angetoka Muhammad hao nyinyi hamjui kwa hakika ninachokijua mimi kwa upande wa hao wanafiki, wangalitoka pamoja na nyinyi wasingewazidishia nyinyi isipokuwa mzigo tu, mzigo mkubwa kabisa.
Ingelikuwa wanakutieni chokochoko, wanakutieni fitna, mugawane kabisa, mugawane makundi, munyanyapaane, mugombane, halafu mshindwe, wao wapate kufurahi zaidi. Mwenyezi Mungu kaambia bakini kabisa, msitoke pamoja na waumini, kwa sababu watakuja kuwatia fitna nyinyi, nyinyi hamjui. Mwenyezi Mungu amejua habari zao, ndiyo maana akachukia kabisa wasende pamoja na waumini ambao hawakumkubali Mwenyezi Mungu kikweli. Fala imana, basi kwa hivyo hakuna imani liman qalaha shakan murtaban, kwa yoyote ambaye atalitamka neno hilo huku akiwa na wasiwasi, akiwa na shaka katika imani yake yeye alomwaminia Mwenyezi Mungu, anasema kwa kupasuka wazi kwenye nafsi yake, ma waadana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, Mwenyezi Mungu hakutuahidi pamoja na mtume wake isipokuwa ni udanganyifu, mtu kwenda kupoteza nafsi yake na mali zake tu basi, hakuna chengine. Walau qalaha biadadi al-anfasi, hata kama atalisema neno hilo kwa idadi ya pumzi zake kutwa nzima, hata kama atalisema neno hilo apasuke katika ulimwengu, la ilaha illa Allah, pumzi anazotoa iwe ni idadi ya la ilaha illa Allah, hiyo la tanfa'uhu, haitomsaidia yeye. Walau sarakha biha hatta yasmaa jamiu nnasi, hata kama atapiga makelele mpaka wasikie watu wote dunia nzima, lakini haitamsaidia kitu, kwa sababu ana shaka kwenye nafsi yake, haiamini vizuri. Na vitendo vya mtu ndivyo vinavyothibitisha kwamba tamko hilo hakuliamini kweli, hakuliamini vizuri, ana wasiwasi nalo, ana wasiwasi kwamba tamko hilo halitomsababishia yeye kwamba kuinuka kimaisha, ana wasiwasi kabisa, hakuamini vyema. Wa fil hadithi, na kwenye hadithi ya Mtume, ashhadu an la ilaha illa Allah, anasema ninashuhudia kwamba hakuna afaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, wa anni rasulullahi, na mimi Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. La yalqa Allah bihima, hakutani na Mwenyezi Mungu kwa vitu viwili hivyo, abdun, mja yoyote ule, ghaira shakin fihima, akawa hana wasiwasi kwenye maneno mawili hayo, illa dakhala aljannata, isipokuwa mtu huyo anaingia peponi. Ishtarata fi dukhuli qailiha aljannata, Mtume ameweka sharti kuingia kwa msemaji wake neno hilo peponi, ameweka sharti an yakuna mustayqinan, awe yeye ana yakini na neno hilo. An yakuna mustayqinan biha, awe yeye mwenyewe ana yakini na neno hilo, qalbuhu, moyo wake una yakini wa neno hilo. Ghaira shakin fiha, asiwe na shaka katika neno hilo. Wa idha intafa sharutu, linapoondoka jambo hilo, linapoondoka sharti la kuingia mtu peponi, linapoondoka sharti, intafa almashrutu, basi inaondoka hata kile kilichowekewa sharti. Yani wewe umewekewa sharti kwamba ili uingie peponi lazima uwe na yakini ya la ilaha illa Allah. Ikiondoka yakini ya la ilaha illa Allah, ni kwamba wewe hata ili kupata pepo jambo hili linaondoka kwako, huingii peponi kabisa, hata kama utasema mara 1000 Mwenyezi Mungu hakukubali. Wa amma shart fala yadkhulu aljannata, haingii mtu peponi, illa man kana, isipokuwa yule ambaye amekuwa yeye muqinan biha qalbuhu, moyo wake umeliyakinisha neno hilo la ilaha illa Allah, kwa kupitia vitendo vyake ndivyo vitakavyotafsiri. Wa amma shartu thalithu, ama sharti la tatu, falqabul, ni kulikubali neno hilo. Yani anakusudia shekhe huyu an yakbala kulla maqtadathu hadhihi alkalimatu, akubali mtu yale yote yaloamuliwa, yale yote yaliyovumbuliwa na neno hili, biqalbihi, akubali kwa moyo wake mtu mambo ambayo yamehukumiwa na la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah inapokuambia wewe usende uchi, ni kwamba usende uchi, ukubali hivyo.
Na la ilaha illa Allah inapokwambia wewe usizungumze uongo, ni kwamba usizungumze uongo. La ilaha illa Allah inapokuamulia kwamba wewe usiibe, ni kwamba usiibe. Uthibitishe hivyo katika moyo wako na uendelee hivyo. Wabilisanihi, na akubali hivyo kwa kupitia ulimi wake. Fayusaddiqu, asadikishe bil ikhbari, kwa hizi habari ambazo zimezungumzwa na la ilaha illa Allah. Wa yu'minu, naamini mtu bikulli ma jaa, kwa kila kilichokuja, anillahi, kutoka kwa Allahu, wa an tariqi nabii, kwa kupitia njia ya mtume almukhtari, aliochaguliwa sallallahu alayhi wasallam. Wayaqbalu dhalika kullahu, na yakubali hayo yote kwa hakika. Wala yaruddu minhu shay'a, wala sirejeshe kwa kupitia vitendo vyake kwenye hayo, kwenye hizo habari ambazo zimetoka kwa Allahu chochote. Wala yajni ala nususi bitawili alfasida, wala asivune, asivumbue mambo kwenye hoja zilizothibiti kwa tafsiri ambayo mbovu, kwa tafsiri isiyojulikana na wanasheria ya dini, kwa tafsiri isiyokubalika. Watahrifi, na uchafuzi, alladhi naha Allahu anhu, uchafuzi ambao Mwenyezi Mungu ameukataza. Wa diddu alqabuli, na kinyume cha kukubali, arraddu, ni kurejesha. Fa inna hunaka, kwa sababu kuna man ya'lamu, kuna yule ambaye anajua maana shahadati, kuna watu ambao wanajua maana ya la ilaha illa Allah ni nini. Wayuqinu bimadluliha, na anathibitisha kinachojuilishwa na la ilaha illa Allah bisharti alawali, kwa sharti la kwanza, wa bisharti thani, na anajua kinachojuilishwa na la ilaha illa Allah kupitia sharti la pili ambayo ni yakini. Walakinahu, lakini msiba uliopo kwake yeye, yarudduha kibran wa hasada, analirejesha neno hilo kwa kutakabbar na husda kubwa alionayo. Itakuwaje fulani awe mbele yeye? Itakuwaje Muhammad yeye awe ndo mzungumzaji mkuu, mataifa yote yamkubali yeye? Itakuwaje mtoto huyu atuzungumzie habari anillahi zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu? Itakuwaje achaguliwe yeye kabisa na sisi tupo hapa? Yarudduhu kibran, analirejesha neno hilo kwa kutakabbar, wa hasadan, na husda alokuwa nayo kwenye nafsi yake. Wa hadhihi halu ulamai lyahudi, na hizi ndizo hali za wanawachuoni wa Kiyahudi, ndizo hali za wasomi wa Kiyahudi, wanasara, na ndizo hali za wasomi wa Kinasara. Kama qala ta'ala anhum, kama Allah alivyozungumza kuhusiana na wao, alladhina atainahumul kitaba, wale ambao sisi tumewapa kitabu wakakisoma, yaarifunahu, wanakijua vizuri mno. Wao ni wasomi eti wamekisoma kitabu kwa hakika wanakijua vizuri mno kabisa. Kama yaarifuna abnaahum, wanakitambua kama wanavyowajua watoto wao, Mayahudi na Manasara. Na wako baadhi ya Waislamu leo wanaijua Qur'ani kama wanavyowajua watoto wao. Wa inna fariqan minhum, lakini kuna kundi miongoni mwa hao Mayahudi na kuna kundi miongoni mwa hao Manasara na kuna kundi katika hao Waislamu, la yaktumuna alhaqa, wako wale ambao wanaficha ukweli, wanaofukia machama kabisa, batil ndio wanaijua juu, wanaiunua juu, lakini ukweli hawausemi kabisa, labda ule ambao utakwenda sambamba na matamanio yao. Pengine mtu kakerwa huko, amekerwa na mtu fulani njiani huko, amekerwa na mtu fulani mitaani, basi upesi upesi kabisa akimbilia kuitunga khutba ambayo inazungumza na subject ambayo amekosana na mwenzake. Yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanakitambua kweli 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 kitabu kama wanavyojua watoto wao. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqa, Lakini kundi miongoni mwao wanaficha ukweli, hawausemi, wanaukuta kwenye vitabu kabisa, lakini kwa kuwa mtu anayo mambo yake hausemi kabisa ukweli. Wahum yaalamun, na wao wanajua hivyo, wanajua kwamba tunachokifanya ni sicho kabisa. Na wanadamu wakija wakigundua kwenye vitabu, wakiona ukweli kabisa, watatuona kwamba sisi hatufai tena, kwa sababu atazungumza yaliyo kweli. Na ndio maana utaona wanakamata madaraka wao kwa wao, hawatoi kabisa hata nafasi za misikiti kwa sababu ya kuja kuzungumza ukweli, wakaonekana kwamba hawa kumbe walikuwa wanatuficha. Mitaa mingi iko hivyo na madrasa nyingi ziko hivyo, ukweli hauzungumzwi kabisa, bal unafukiwa machama kabisa. Na hata katika maeneo ya maofisini ukweli uko hivyo, unafukiwa kabisa, ile batil ndio inainuliwa juu. Na akitokea mwenye kuzungumza ukweli, basi huyu atapikiwa majungu kama alivyopikiwa majungu Muhammad, kwamba yeye kaitwa sahir, yeye kaitwa majununi, yeye kaitwa mambo mengine. Basi na hal kadhalika kwa upande wa Uislamu yako hayo. Anapotokezea mmoja wao akizungumza ukweli, watampikia majungu na kumtafutia vitu ambavyo na hata pengine kazi kuweza kumfukuza pale hapo, kwa sababu amezungumza ukweli. Watu wengi wameondolewa kazini kwa sababu ya kuzungumza ukweli kabisa, na pengine huenda akafukuzwa kabisa mtaani kwa sababu ya kuzungumza ukweli. Hilo ndiyo kosa lake. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqa, kuna mikundi miongoni mwao wanaficha ukweli kabisa. Wa hum ya'lamuna, na wao wanajua kabisa wanaoyafanya kwamba sio. Wayadkhulu fi raddi aidan, na pia inaingia katika kurejesha vile vile, binaqdi ashati thalithi, kwa kutengua sharti la tatu, min shuruti la ilaha illa Allah, katika masharti ya la ilaha illa Allah. Man yataaradu ala baadhi alahkam, yule ambaye anaingilia kati baadhi ya hukumu, baadhi ya hukumu ash-shar'iyyati, baadhi ya hukumu za kisheria anaingilia kati kusema kwamba Uislamu huu unatubana, unatunyanyasa, Uislamu huu umemuweka nyuma kabisa mwanamke, hana maendeleo. Uislamu umemkandamiza mwanamke, haumpi uhuru kabisa kufanya kazi kama anavyofanya kazi mwanamume vile. Basi anaingilia kati kwenye hukumu za kisheria, na pengine huona potelea mbali Uislamu gani huu unaokabasa kabasa namna hii. Anapasuka wazi kwamba mimi natoka kwenye Uislamu kwa sababu hii. Anapasuka kabisa na kukusanya magrupu ya watu, akasema kwamba mimi nimetoka kwenye dini ya Kiislamu kwa sababu fulani na sababu fulani. Uislamu una unyanyasaji, Uislamu una ubanaji, haumpi uhuru mtu atembee vile anavyotaka yeye mwenyewe, haumpi uhuru mtu atumie mali yake vile anavyotaka yeye mwenyewe. Kila pahala unamkabasa, sijui kuna zakaa, kuna nini. Basi anaingilia kati kwenye hukumu za kisheria, au ala baadhi alhududi, au anaingilia kati baadhi ya mipaka ya sheria ambayo imeweka. Anavunjilia mbali kabisa kuona kitu gani hichi, si chochote si lolote. Kama kuzini anazini, na kama kumshirikisha Mwenyezi Mungu anamshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu haamini kweli. Ameona kwamba tauhidi imemkamata, hana nafasi ya kuweza kulinda mali zake, kila siku anateswa tu, anabughudhiwa tu. Basi utaona anakwenda kwa washirikina kwa ajili ya kuweka walinzi, anapituka kabisa mipaka aliyowekewa na Mwenyezi Mungu. Wayarudduha, na la ilaha illa Allah aloitamka kwa ulimi wake anairejesha, anaitupilia mbali na kuikanyaga kwenye miguu kwamba haina maana. Kalladhina, kama wale ambao yataaradhuna ala haddi as-sariqati, wanaingilia kati kwenye mpaka wa wizi. Itakuwaje mtu akate mkono? Walladhina taaradhuna ala haddi zina, na wale ambao wanaingilia kati kwenye mpaka kwenye sheria ya zinaa. Walladhina yataaradhuna ala taaddudi zawjati, na kuna wengine wanaingilia kati kwamba kwa kupatikana idadi ya wake, mtu inakuwaje kuoa zaidi ya wake wanne?
Tayib, wa hadha kulluhu, na haya yote dakhilu fi raddi, yanaingia katika kurejesha neno hilo, wa adami alqabuli, na kuto kukubali sawasawa, lila ilaha illa Allah, kwa hii la ilaha illa Allah. Ukiingia katika bahari ya wizi kwamba we unarejesha la ilaha illa Allah hujaikubali, inakukabasa. Na ukiingia katika mpaka wa zinaa unairudi la ilaha illa Allah kwamba haikukupa uhuru. Tayib, wa hadha ash-shartu ar-rabi', na hii sharti ya nne, al-inqiyadu, ni kunyenyekea. Sharti ya nne ya la ilaha illa Allah, kupatikana unyenyekevu. Almunafi, unyenyekevu ambao unakataa litarki, kuacha sheria ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Wadhalika, na namna hiyo, bi an yanqada, ni kule mtu kunyenyekea yeye, lima dallat alayhi, kwa yale ambayo yamejulisha juu ya kunyenyekea huko, kalimatul ikhlasi, yamejulisha na neno la ikhlas ambalo ni la ilaha illa Allah. Walaalla alfarqa baina alinqiyadi walqabul, na tofauti iliyopo kati ya neno inqiyad na kukubali, anna alqabula, kwamba neno alqabul huwa idharu sihhati maana dhalika alqabul, ni kuonyesha wazi, kudhihirisha kusihi kwa maana ya hiyo kukubali. Fayakbaluhu, akubali mtu, wayulinu dhalika nusqan billisani, na atangaze hivyo kwa kutamka kaulimi. Wa amma alinqiyadu, amma kunyenyekea, fahuwa tibau bil af'ali, ni kufuata mtu kwa vitendo vyake. Ndiyo maana ya al-inqiyadu ni kufuata bil af'ali, kufuata kwa vitendo yale ambayo yameamuliwa na la ilaha illa Allah. Wayalzimu minhuma jamia, na inalazimisha kwa vitu vili hivyo vyote kabisa alitibau, kule kufuata. Walinqiyadu, na unyenyekevu, huwa istislamu, ni kujisalimisha mtu, walidhanu, na kuzama zaidi katika unyenyekevu huo, wa adamu taaqubi, na kuto kuingilia kati, kuto kwenda kinyume, li shay'in min ahkami llahi, kwa chochote kabisa katika hukumu za Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Li ayi shay'in, kwenda kinyume na kitu chochote katika hukumu za Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Sasa tujiangalie sisi, hukumu ngapi ambazo kwenye kitabu tunazo na tunazifanyia kazi, na ngapi ambazo tumeziona hazina maana tumezitupilia mbali. Qala Allahu Ta'ala, Allah kasema, wa anibu ila rabbikum, najiegemezeni nyinyi kwa Mola wenu, wa aslimu lahu, na salimuni amri kwake yeye. Wa minal inqiyadi aidan, na miongoni mwa unyenyekevu vile vile, lima jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa yale aliyokuja nayo mtume, aridha bihi, kumridhia, kuyaridhia mambo hayo, wal amalu bihi, na kufanyia kazi aliyokuja nayo Muhammadi, duna taaqubi, pasina kwenda kinyume, au ziyadatin, au pasina kuzidisha, au nuksanin, au pasina kupunguza, kama qala taala, kama alivyosema Allahu aliyetukuka. Fala wa rabbika, na apa mimi Muhammad na Mola wako, la yu'minuna, wanaojifanya kwamba wao ni waumini hawatoamini kweli, hatta yuhakimuka, mpaka ukufanye wewe ndiye muamuzi, fima shajara bainahum, kwa yale ambayo wamegombana wao. Lazima ukuingize kati kama wametatizana baina ya mtu na mtu, wakuangalie wewe una solution gani, una utatuzi gani katika matatizo ambayo wao wamegombana. Kinyume na hivyo, jijue kwamba hao hawajaamini kweli kabisa. Thumma la yajidu, Ikisha iwapo utaamua, washakukubali wewe ndo maamuzi wao na ushaamua, thumma la yajidu fi anfusihim haraja, ikisha wasihisi kwenye nafsi zao kuna uzito kwa yale ambayo umeamua, pengine wakakuhisi kwamba umependelea. Hapana, wasihisi hivyo. La yajidu fi anfusihim haraja, wasihisi kuna uzito kwenye nafsi zao, mimma qadaita, katika yale ambayo umeamua. Wa yusallimu taslima, kilichobakia wasallim amri tu, hakuna chengine. Wa idha alima ahadun, atakapokujua yoyote maana la ilaha illa Allah, maana ya la ilaha illa Allah, yoyote atakayejua makusudio ya la ilaha illa Allah, faqad jaa bishati alawwal, huwa anajulikana kwamba amekuja na sharti la kwanza. Ukijua makusudio ya la ilaha illa Allah ni nini, ushapiga hatua moja miongoni mwa hatua za masharti ya la ilaha illa Allah. Wa idha ayqana biha, na pindipo akivuka hatua nyingine akiyakinisha, faqad jaa bishati thani, anakuwa tayari ashaleta sharti ya pili. Wa idha qabilaha, na atakapoikubali, faqad jaa, ameleta mtu bishati thalithi, ameleta sharti la tatu, amekuja na sharti la tatu. Walakinahu, lakini yeye, idha lam yanqad, itakapokuwa masharti matatu anayo, lakini hakunyenyekea kwenye neno hilo, walam yudh'in laha, wala hakuzama zaidi akasalim amri kwa neno hilo, walam yastaslim, wala hakujisukuma akajitupa kwenye tamko hilo, lolote litakaloamuliwa na tamko hilo, mimi nimekuwateka, hakufanya hivyo. Walam ya'mal bimuqtada ma alima, wala hakujua wala hakufanyia kazi kwa kile ambacho kimeamuliwa na hicho alichokijua. Fa inna dhalika, hayo yote kwa hakika, la yanfa'uhu, hayawezi yakamnufaisha kitu. Ujue maana ya la ilaha illa Allah, halafu ukubali maana ya neno hilo, na pia vile vile uyakinishe, lakini usinyenyekee kwenye neno hilo. Ni kwamba kujua kwako hakukusaidii, kuyakinisha kwako hakukusaidii kitu. Wa min adamin inqiyadi, na kutokana na kuto kunyenyekea, tarku tahakumi li shari'ati llahi, miongoni mwa kuto kunyenyekea kwenye neno hilo ni pale watu wanapoacha kuhukumiana kwenye sheria ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni moja katika miongoni, yako mengi, lakini hiyo ni moja miongoni mwa kuto kunyenyekea kwenye la ilaha illa Allah. Ni nini? Ni pale wanapoacha watu kuhukumiana li shari'ati llahi, kwa kutumia sheria ya Allahu subhanahu wa ta'ala, wastibdaluha, na kuibadilisha sheria hiyo, bilqawanini alwad'iyya, kwa sheria au kwa kanuni zilizowekwa na viumbe wanadamu. Washartu alkhamis, na sharti la tano, huwa sidqu, ni kusadikisha neno hilo. As-sidqu ma'a Allahi, kuwa mkweli pamoja na Allahu subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo unayazungumza, kuwa mkweli na Allahu pamoja na kile ambacho unakiitakidi. Wadhalika, na inakuwaje? Inakuwa bi an yakuna sadiqan fi imanihi, kwamba mtu ikiwa ameamini kweli kwa Mwenyezi Mungu awe ni mkweli katika imani hiyo. Sadiqan fi aqidatihi, awe ni mkweli katika itikadi yake.
Wa mata kana dhalika, na vyovyote itakavyokuwa jambo hilo, fa innahu sayakunu musaddiqan, kwa yeye atakuwa ni mwenye kusadikisha lima jaa fi kitabi rabbihi, kwa yale yaliyokuja kwenye kitabu cha Mola wake, wa sunnati nabiyihi, na hata yaliyokuja kwenye mwenendo wa mtume wake. Fasiriqu asasul aqwali, ukweli ndo msingi wa mazungumzo. Warajulu yasduqu, na mtu anasema ukweli na anakuwa ni mkweli katika vitendo vyake, hata yuktaba inda Allahi siddiqan, mpaka anaandikwa kwa Mwenyezi Mungu kwamba fulani bana kwa hakika ni mkweli katika maneno yake, fulani bana ni mkweli katika vitendo vyake. Warajulu yakdhibu, na mtu anasema uongo kupitia imani yake na vitendo vyake, hatta yuktaba inda Allahi, anaendelea na jambo hilo mpaka inafika wakati anaandikwa mbele Mwenyezi Mungu kadhaban, kwamba yeye ni muongo katika anayoyasema, yeye ni muongo kwenye itikadi yake. Hata kama anasema amemwamini Mwenyezi Mungu, lakini pembeni muongo, ana wengine ambao anawaabudu, ana wengine ambao anawaomba, ana wengine ambao anatadarra kwao. Basi fasidiqu, ukweli kwa hakika, asasul aqwali, ndio msingi wa mazungumzo ya mtu. Na ukiwa mkweli hata kwenye biashara yako, basi Mwenyezi Mungu anaibariki biashara hiyo. Ukiwa mkweli katika mazungumzo yako, basi Mwenyezi Mungu lazima anakupeleka kwenye njia iliyokuwa nzuri, anakupeleka lazima kwenye mafanikio. Lakini unaposema uongo, mara nyingi unaharibikiwa kwenye mambo yako, mara nyingi unaharibikiwa kwenye biashara yako. Na kama mathalan umeenda kuposha pahala ukaambia kwamba mimi naichi na ichi na nyumba iliyokuwa nzuri, anapoingia binti ndani kukuta mambo yake kinyume, mnapapurana, hatimaye anakudai talaka, mimi nipe changu. Na sasa sisi tumekuwa si wa kweli katika ibada zetu, tumekuwa si wa kweli katika imani zetu, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu atutii adabu kutokana na uongo huo. Wa minasidiki, na miongoni mwa ukweli, an yasduqa, awe mkweli mtu, fi da'watihi, katika ulingano wake ambao analingania viumbe wenzake, awe mkweli kabisa katika kile ambacho anakilingania. Wa an yabdhula aljuhuda, na apitishe juhudi kubwa mno, fi taati llahi, katika taa ya kumtii Mwenyezi Mungu aliye mtukufu. Lazima upitishe juhudi katika ibada yako, na unachokisema uwe mkweli katika mazungumzo ambayo unayazungumza wewe. Si hivyo itafikia wakati utakwama. Utafika wakati sasa Mwenyezi Mungu atakuchafulia kabisa mambo yako. Wa fi hifdhi hududillahi, na uwe mkweli katika kuhifadhi mipaka Mwenyezi Mungu. Usiibe, usizini, usimsengenye mtu, usende kutembea na binti wa watu kabisa. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mumemwamini yeye, ambao mumemwamini Mwenyezi Mungu, ittaqullaha, basi muogopeni yeye kwa kupitia imani zenu hizo, muogopeni Mwenyezi Mungu. Wakunu ma'as sadiqina, na kuweni pamoja na wale wa kweli. Ingieni kwenye grupu la wale ambao ni wa kweli. Waqad warada ishtiratu sidqi, na yamekuja kuzungumzia masharti ya ukweli fi hadithi sahihi, katika hadithi ambayo ni sahihi, anhu, inatoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man qala la ilaha illa Allah, katika sharti la ukweli Mtume anasema yoyote ambaye atasema la ilaha illa Allah, amesema kwa ulimi wake, sadiqan biha, akiwa ni mkweli kwa neno hilo, dakhala aljannata, huyu mtu ataingia peponi. Ikiwa umesema la ilaha illa Allah na ni mkweli kabisa kwenye imani yako, basi Mtume amepasuka wazi akasema huyo mtu ataingia peponi.
Wa huwa hadithun sahihu, Sheikh anasema na hii hadithi sahihi, akhrajahu al-Imam Ahmad, amesimulia al-Imam Ahmad. Wa qala sallallahu alayhi wasallama, na Mtume akasema, ma min ahadin, hakuna mja yoyote, yashhadu an la ilaha illa Allah, anashuhudia kwamba hakuna afaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah, sidqan min qalbihi, akithibitisha kwenye moyo wake, illa haramahu Allahu, isipokuwa mja huyo Mwenyezi Mungu humharamishia ala nari, kuingia motoni. Anapolisema mtu neno hilo la ilaha illa Allah akiamini kwenye moyo wake, Mwenyezi Mungu anamharamisha kabisa mtu huyo kuingia motoni, kwamba wewe huruhusiki kuingia huko, kwa sababu moyo wako umebeba kitu kizito, kwa sababu moyo wako umebeba jambo kubwa mno, huwezi kabisa kuingia huko. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo watu wasiwe na wasiwasi nayo, kwa sababu wamekubaliana Bukhari na Muslim min riwayati Muadh ibn Jabal, katika mapokezi ya Muadh ibn Jabal. Wa dhiddu sidqi, na kinyume cha ukweli, alkadhibu, ni uongo. Fa in kana alabdu kadhiban, atakapokuwa mja muongo, fi imanihi, katika imani yake, fa innahu, hakika mja huyo, la yuaddu mu'minan, hazingatiwi kwamba ni mu'min wa kweli. Hata kama mtamuona anaingia msikitini anaswali, hata kama mtamuona ukifika mwezi wa Ramadhani afunga, lakini anazingatiwa kwamba huyo sio mu'min wa kweli. Hatta idha nataqaha marratin, hata kama atalitamka neno hilo mara nyingi mno, fa innahu, huyo anazingatiwa, la yuaddu mu'minan, anazingatiwa kwamba sio muumini wa kweli, bal huwa munafiqun, lakini yeye ni munafiq. Na wengi katika Waislamu tuko hivyo. Ingelikuwa ni wa kweli kabisa kwenye imani zetu, wallahi alazim, mitaa yetu ingelibadilika hii. Ingelikuwa imani zetu ni za uhakika kama alivyotutaka Mwenyezi Mungu tuwe na imani hiyo, wallahi Zanzibar hii usingeliona kwamba iko namna hali kama hii, bali ingelikuwa ni nchi nyingine kabisa. Lakini kwa kuwa si wa kweli, ndio unaona hali inavyokwenda, inakwenda sasa kwa mzobe kabisa, kila upande njaa, kila mmoja alalamika njaa. Mwenyezi Mungu amevisha guo kabisa la njaa, amevisha guo la oga. Mtu aogopa kabisa ufakiri kwa sababu ya kutokuwa na imani ya kweli. Yanazungumzwa hayo kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, lau kama watu wa vitongoji, watu wa miji wangaliamini kweli kweli kabisa kama anavyotaka Mwenyezi Mungu waamini na wakamcha Mwenyezi Mungu aliyetukuka, la razaqnahum min at-tayyibati walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin min as-samai wal ardi. Mwenyezi Mungu anasema tungaliwafungulia sisi milango ya baraka nyingi na riziki nyingi. Usingelimkuta mtu analalamika njaa, usingemkuta labda pengine mtu anaokota makopo anaomba, usingemkuta mtu anapita majumbani saa 8 za usiku anaiba. Walakin kadhabu, lakini kilichosababisha kufanya hivyo, kuingia kwenye mashaka, walikanusha. Faakhadhnahum bima kanu yaksibun, tukawakamata sisi kwa yale ambayo wao wenyewe walikuwa na chuma. Wama asabakum min musibatin, na wanadamu yale ambayo nakufikeni katika matatizo ya njaa, ya maradhi na matatizo ya oga, fabima kasabat aidikum, hayo ni kwa sababu ya mikono yenu na chuma. Hamjamuamini Mwenyezi Mungu sawa sawa, ndiyo akakutieni kwenye mashaka. Na hata makafiri ndio wanapata njia katika kuwatesa waumini, wanapata njia katika kuwatesa Waislamu. Na ahadi iliyopo kwa Mwenyezi Mungu, Walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, hakujalia katu Mwenyezi Mungu kwa upande wa makafiri kuwatesa na kuwasumbua waumini, hakufanya hivyo. Lakini waumini walipoacha kitabu chao, walipoacha kutumia sheria yao, walipoacha kumwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa, wakaamini wengine, basi hapo ndipo Mwenyezi Mungu akawachafulia mambo yao. Tayib, bal huwa munafiqun, bal mtu huyo anazingatiwa kwamba yeye ni munafik. Wa in nataqa bishahadati bilisanihi, hata kama atatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hata kama atatamka hivyo kwa ulimi wake. Wa halu hadha almunafiqi, na hali ya mtu wa namna kama hii ambaye ni munafiki, ashaddu, hatari yake kwa upande wa dini, hatari yake kwa upande wa waumini inakuwa ni kubwa zaidi, min hali alkafiri, kuliko hata hali ya kafiri, alladhi yudhhiru alkufra, ambaye yeye ajulikana na Joni, anajua anadhihirisha kabisa ukafiri wake, amevaa msalaba, huyu anakuwa hatari yake ni ndogo kuliko huyu ambaye ameingia kwenye grupu la waumini akajitia kwamba yeye ni muumini. Fa in qala ash-shahadata bilisanihi, atakapolitamka la ilaha illa Allah kwa ulimi wake, wa ankara madlulahu biqalbihi, moyoni akawa yuko vingine, anachukia yale ambayo yanajuilishwa na la ilaha illa Allah hiyo, hasemi mbele ya Waislamu wenzake, moyoni ameficha mambo. Fa inna hadhihi shahadata, ajue kwamba shahada hii, asijakajidanganya mtu kwamba man qala la ilaha illa Allah dakhala aljannata, atakayesema la ilaha illa Allah ataingia peponi, asijakajidanganya mtu. Fa inna hadhihi shahadata, hakika shahada hii, innataqaha bilisanihi, akitamka kwa ulimi wake, wa ankara madlulahu biqalbihi, akachukia yanayojulishwa na la ilaha illa Allah hiyo kwenye moyo wake, fa innaha la tunjihi, alshahada hii haitumuokoa na janga la moto, bal yadkhulu bidhalika, bali ataingia kwa kutamka huko, fi idadi min almunafiqi, fi idadi almunafiqina, ataingia kwenye idadi ya watu wanafiki. Mwenyezi Mungu amchomoa kabisa, amuingiza kwenye grupu la wanafiki kwamba wewe unastahili kukaa kwenye kundi hili. Qala ta'ala, amesema Allah, wa minan nasi, kuna miongoni mwa watu, man yaqulu amanna billahi, wako wanapatikana wanasema sisi tumemwamini Allahu subhanahu wa ta'ala, wa bil yawmil akhiri, na sisi tumeiamini siku ya mwisho, wama hum bimuminin, lakini kumbe moyoni si wa kweli katika imani zao, wakidhania kwamba yukhadi'una Allaha, wakifikiri kwamba wanamdanganya Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, wama walladhina amanu, na wale ambao wameamini sawa sawa, wama yakhda'una illa anfusahum, lakini hawana wanachokizuga isipokuwa nafsi zao, hawana wanachokidanganya isipokuwa nafsi zao, wama yash'urun, na wao hawaelewi, hawafahamu mambo. Wa mimma yunafi as-sidqa fi shahadati, na katika yale ambayo yanakataa ukweli katika shahada, takdhibu ma jaa bihi rasulu, kuyakanusha yale ambayo aliyokuja nayo mtume, au takdhibu baadhi ma jaa bihi rasul, au kukanusha baadhi yale ambayo amekuja nayo mtume. Wa mimma yunafi sidqa, na katika baadhi yale ambayo yanakataa ukweli kabisa, fi shahadati, katika shahada ambayo ameshuhudia mtu, takdhibu ma jaa bihi rasul, ni kukanusha wazi yale ambayo amekuja nayo mtume, au takdhibu baadhi ma jaa bihi rasul, au kukanusha baadhi yale ambayo amekuja nayo mtume. Kwa hivyo utajipima kwenye maneno hayo ukoje.
Unaamini yale ambayo amekuja nayo mtume yote kabisa, au unaamini tu baadhi yale ambayo amekuja na mtume, baadhi yake unakanusha? We mwenyewe kabisa vitendo vyako ndivyo vitakavyokupima. Lianna Allah ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu alitukuka, amara bitaatihi, ameamrisha kwamba mtume huyo akubaliwe kwa atakalolisema, atiiwe kwa atakaloamua. Wa tasdiqihi sallallahu alayhi wasallam, na kumwamini kwake mtume. Wa qarana dhalika bitaatihi subhana, na akafungamanisha kumtii kwake mtume ni kama kumtii Allahu subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah amesema, wa atiu Allah, mtiini Mwenyezi Mungu, wa atiu rasula, na mtiini mtume. Insha Allahu ta'ala tufikeni hapa, tutakuja kuendelea katika sharti lifuatalo, darsa inakuja insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wallahu a'lam.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.